Ni Novemba 4 mpaka sasa tunahesabu masaa tu kuelekea katika mchezo wa dabi, mchezo ambao watu wamekuwa wakiusubiri kwa hamu kubwa sana kutaka kujua ni nani kudondosha alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, ni Simba au ni Yanga? So bwana, mapema asubuhi ya leo kupitia Instagram ya mchezaji ambaye aliwahi kupita katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, alikuwa ni top scorer wa msimu uliopita 2022 mpaka msimu 2023. Hapa namzungumzia yule kinara wa mabao, top scorer wa msimu uliopita, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Bwana Mayele ameonyesha kuchafukwa kutokana na baadhi ya waandishi kutumia jina lake vibaya katika kuchapisha nakala mbalimbali za magazeti ya michezo. Tunafahamu Fiston Mayele hayupo Tanzania, yupo nchini Misri, anakipiga huko na Pyramid. So bwana, leo kupitia Insta story yake ameposti gazeti moja hivi la michezo likiposti picha yake kama habari picha katika gazeti hilo na likiandika kuwa Mayele natamani Yanga iwafunge Simba, kitu ambacho Mayele ni kama vile amekipokea kwa tofauti na kuona kama mbona kama sitofahamu hii, mimi sijaongea, alafu naonekana kwenye magazeti. So kupitia hilo gazeti Mayele ameweka Insta story yake na kuandika, waandishi mwacheni ushamba. E bwana e, wewe kama mwanamichezo, kama mwanasoka, kama mpenda burudani na mfuatiliaji wa michezo, hii imekaaje? Ni sahihi baadhi ya waandishi kutumia majina ya wachezaji ambao wamepita katika vilabu hivyo ili kuuza habari zao, au tunaiweka vipi? Mimi naitwa Betha Mswaga. Hakikisha kama huja subscribe YouTube channel yetu ya Manara TV unakuwa wa kwanza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele nyekundu ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile update zote zinazoendelea katika anga la kimichezo na kiburudani.